Cha Mapinduzi. Ningemuomba na yeye awepo hapa tulimalize huyu. Hapa tunatenganisha ni matunda na bidhaa zingine. Bidhaa zingine haziondoki hapa.
Halmashauri imekaa na kutujadili sisi na kutuhamisha ndani ya soko la mashine tatu kwa madai kwamba soko la jumla lihamie Ngome. Siku za nyuma tulifika kujaribu kuliangalia, kulingana na miundombinu kwetu si rafiki. Kwanza moja ni kitongoji, limezungukwa na vijijumba vya watu, ni kero kwetu, hata ukiangalia mazingira si salama. Lakini pili, biashara yetu inahitaji watu, kwa sababu biashara yetu sokoni haikai zaidi ya siku tatu, tayari imekuwa mali kuuzwa.
Katibu wa Chama cha Mapinduzi.
Nyesha matunda mengi, soko liko kwenye hali mbaya kimsingi, kwa hata mlipuko wa kipindupindu ni rahisi kutokea. Mvua ikinyesha unatiririka, maji yanajaa mengi, na hata uzalishaji wa taka ni mkubwa. Hayo ndio maelezo yangu.
Haya, nipe mjumbe ambaye anataka kuyapinga haya maelezo na atoe sababu.
Mkurugenzi si sahihi na ni uongo. Jambo la kwanza, kwenye kikao anachozungumza ye hakuwepo, na tukaambiwa anayeendesha kikao alikuwa ni kaimu mkurugenzi. Jambo la kwanza. Jambo la pili analozungumza kwamba soko linazalisha taka na soko linajaza tope. Mheshimiwa Kasisera, ukitoka saizi ukaenda kwenye soko ambalo wao wamelijenga Ngome, si rafiki. Kwa gari ambayo singo inajaza machungwa 50,000, ikijitahidi sana pale atashuka machungwa 60,000. Soko limejaa. Limejaa kabisa. Yaani hakuna sehemu ambayo utasema utafika pale ukaweka machungwa gari zaidi ya 2 3. Lakini soko letu la mashine tatu tunaingiza gari zaidi ya 4 5 6 kwa siku na tunashusha hapo na hakuna malalamiko yoyote na watu wote tuko kwenye nafasi. Hili swala linalofanyika Mheshimiwa Kasisera, naomba tu tukusaidie na tukuweke wazi. Hili swala limekaa kwa mfumo wa kisiasa. Kwa kuwa Mheshimiwa mbunge wakati anaingia madarakani alishawahi kuja soko la mashine tatu na akatutamkia kauli mbovu. Kwa kuwa na sisi hatujawahi kumfuata kwenda kumuomba mtaji kwake, na sisi tulimjibu kauli mbovu, akanyanyuka akaenda Iboni FM na akatutangazia kwamba atahakikisha kabla hajatoka madarakani soko la mashine tatu linakufa. Kwa hii yote inayozungumzwa leo Mheshimiwa Kasisera, hii ni inatengenezwa kuonekana kwamba sisi tunataka tuboreshe manispaa, lakini nyuma yake kuna kivuli cha siasa. Tunapigwa vita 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 kweli kweli. Na ndio maana katika kuanzia sisi tulikwenda kwenye chama ambacho kina ridhaa ya dola, tulipeleka malalamiko yetu kwa kuwa tulishatamkiwa. Kwa hiyo anayozungumza mkurugenzi kama ni kuboresha soko la Kihesa analozungumza la Ngome, watu wako Kihesa wako nje barabarani na wanakuja kwetu hapa kujumua machungwa na wanatuambia sisi tumeomba tukaboreshe soko, tumekataa, mkienda nyinyi mtakuwa ni wapumbavu.
Swali langu la msingi, hapa ni soko la jumla au la rejareja? Ni soko la jumla na rejareja. Nataka mnifundishe kwa sababu tunachozungumza hapa ni ushushaji wa jumla, si ndio? Rejareja matunda wataruhusiwa kuuza hapa? Yanaruhusiwa. Haya. Kwa hapa tunachozungumza sasa ni ushushaji wa matunda, si ndio? Wala sio uuzaji. Uuzaji haujakatazwa, wote mnaruhusiwa kuuza hapa. Changamoto iliyopo sasa, ninachokiona hapa kinachopiganiwa ni wapi matunda yashushwe. Mimi huko kwenye siasa siko. Ukiniingiza kwenye siasa utaniondoa kwenye mstari. Nataka nilitatue hili tatizo. Changamoto ya kwanza, uuzaji unaruhusiwa wa matunda katika soko hili. Kama Ngome tumeamua liwe soko la jumla, tulibadilishe liwe soko la jumla moja kwa moja, kila mmoja akachukue Ngome alete hapa. Kama mashine tatu tunageuza soko la jumla, tuondoe wote, na hii ita include na wale wakuku wote mtahama. Kwa lazima yafanyike maamuzi. Kama tumeamua soko la mashine tatu, tunasema hapa pako karibu ni katikati ni nini? Ni jumla tu. Ukishikwa rejareja faini. Kwa hiyo sasa manispaa, mimi uamuzi wangu wameniminyia.
Naomba niwape siku 7 mnijie na sababu wapi tuwe na soko la jumla, wapi tuwe na soko la rejareja, ili tuje tukubaliane, tuwaeleze wananchi, tusonge mbele. Hata hilo la ndizi lililoko huko litahama tu. Wale ambao wako hapa rejareja wataenda kule kwenye ndizi rejareja na manani mengine, tutaweka senta moja ambayo magari yanaweza kuingia na kutoka bila tatizo. Kwa hiyo nipeni siku 7. Sawa? Mimi hawa sijakaa nao. Nataka nikae nao, lakini ni wawakilishi wenu ni wapate. Tukubaliane bila jazba. Tukubaliane kwa maendeleo ya Iringa. Naomba nimalizie, mturuhusu sisi twende kwenye msingi. Endeleeni na biashara, fanyeni kwa ustaarabu, hatugombani. Kila jambo linatatuliwa mezani. Sawa? Haya, tutakutana kwenye kikao. Weka mziki watu waruke ruke.